Mheshimiwa Rais ameyasema hayo alipokutana na viongozi wote wa serikali za mitaa kutoka mikoa yote ya Zanzibar, wakiwemo wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya zote za Unguja na Pemba, Ikulu mjini Unguja. Katika kikao hicho, Mheshimiwa Rais amewataka wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kuhakikisha suala la ulinzi, amani na usalama katika maeneo yao linasimamiwa vyema na kupewa kipaumbele namba moja.
Nataka niseme kwamba binafsi sijaridhika na utendaji uliokuwepo. Sasa ni vyema kila mmoja akatambua majukumu ya nafasi aliyokuwa nayo. Nikianza na mkoa na wilaya, jukumu kuu la wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kama wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama, jukumu namba moja ni ulinzi na usalama wa maeneo yao. Inapotokea kuharibika kwa usalama katika eneo, basi ni mhusika mkuu ni mkuu wa mkoa, na kwa wilaya ni mkuu wa wilaya.
Aidha, Mheshimiwa Rais amezitaka mamlaka za manispaa na mabaraza ya miji kusimamia ukusanyaji wa mapato na matumizi yatakayoleta tija katika kuwaletea wananchi maendeleo, pamoja na kuhakikisha miji inakuwa safi na yenye kuvutia.
Kila mtu ahakikishe mkoa wake na wilaya yake ina amani na utulivu na usalama. Amani ndiyo priority namba moja. Kumekuwa na matukio ya mara kwa mara tunayoyasikia ya uporaji, ya wizi. Siku hizi hata kwenye maeneo ya utalii kumekuwa kunaripotiwa mara kwa mara watalii wanaporwa. Jukumu hili liko chini ya kamati ya ulinzi na usalama ya kila mkoa na kila wilaya. Sasa nyinyi wakurugenzi mlioingia, jambo la kwanza, hakikisha unakusanya mapato. Tuna udhaifu mkubwa sana wa ukusanyaji wa mapato, na mimi nataka nikuhakikishieni, mtu asiyekuwa na mapato hawezi kutimiza lolote katika majukumu yake, sababu utayatimiza kwa kutumia nini? Kwa hiyo baada ya kukusanya, mkahakikisha mnadhibiti matumizi, fedha zinazopatikana pale ziende kwenye miradi ya maendeleo, asilimia kubwa iende kwenye miradi ya maendeleo, isiwe kwenye shughuli za kila siku za mikutano ya posho isiyokwisha.
Saadam Seif, ZCTV, habari.